Hali hiyo ya kutokuwa na maandiko rasmi ilitishia kupotea kwa historia kwa vizazi vijavyo, hali iliyotishia historia kupotoshwa au kupotea kabisa. Nilitambua kuwa nina wajibu mkubwa wa kijamii kuwa sehemu ya kuziba umbo hili kwa faida ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Kama alivyosema au nukuu ya mwanahistoria Matthew Garvey alisema kwamba watu bila ya kuwa na maarifa kuhusu historia yao, chimbuko lao, mapito yao na utamaduni wao ni sawa na mti usiokuwa na mizizi. Kauli ya mwanahistoria huyo nguli duniani ilikuwa na maana sawa na kusema mti usiokuwa na mizizi imara hauwezi kukua wala kuzaa matunda na kuhimili mawimbi makali ya upepo. Vivyo hivyo kwa jamii, ikiwa ni uelewa na maarifa kuhusu historia yao, huifanya kuwa imara zaidi na kuweka msingi wa ustawi wao kwa kulinda na kuendeleza tunu zake na utambulisho wake. Aidha, historia husaidia kutoa mwelekeo wa maisha ya jamii kwa siku zijazo. Hapo ndipo unapokuja mkoa wa Singida wetu wa leo, maisha yao, mila zetu, tamaduni zetu na desturi zake. Kitabu hiki kimesheheni taarifa nyingi kuhusu mkoa wa Singida, ikiwemo historia ya chimbuko la jamii za mkoa wa Singida, mahusiano ya jamii na mapito yao katika maisha, tamaduni na urithi wa asili, historia ya elimu ya mkoa wa Singida na harakati za kupigania uhuru katika mkoa wa Singida na namna Wanasingida walivyochangia katika maendeleo ya nchi hii. Jamii nyingi za Kiafrika tumekuwa tukirithisha historia kupitia simulizi kutokana na mazingira ya wakati huo, watu hawakujua kusoma na kuandika. Kwa sasa wazee wenye umri mkubwa wengi wao wamepungua na wanazidi kuondoka. Wao walihifadhi historia kichwani na kuisimulia. Kizazi cha sasa kimetawaliwa na utandawazi, hivyo simulizi za kihistoria zimekuwa adimu. Kwa dunia sasa, maandishi ndiyo suluhisho muhimu la kuhifadhi maarifa na kumbukumbu za kihistoria kwa muda mrefu zaidi. Wakoloni walituandikia historia kwa sababu hatukuwa na watu wanaojua kusoma na kuandika wakati ule. Nitazungumzia kuhusiana na yaliyomo kwenye kitabu. Kitabu kina sura 21, kurasa 455. Sura ya kwanza tumezungumzia jiografia ya Singida, uongozi na utawala, kwa maana kuzungumzia uongozi wa mkoa kuanzia mkoa na wilaya zake. Sura ya pili tumezungumzia historia ya kabila la Arimi au kama wanavyojiita sasa hivi Wanyaturu. Sura ya tatu tumezungumzia koo na chimbuko za Wanyaturu, ni kama ile tunaita social formation. Sura ya nne historia ya kabila la Wanyiramba na historia ya kabila la Wanyisanzu. Sura ya tano historia ya kabila la Wadatoga. Watatoga hawa ni jamii ya Barabai au Wataturu. Kwa jina la kabila wanaitwa Wadatoga. Sura ya sita historia ya kabila la Wagogo. Sura ya saba tumezungumzia vita Wanyaturu na Wamasai kati ya mwaka 1880 mpaka 1890. Sura ya nane tumezungumzia kuhusu ujio wa ukoloni na namna mababu zetu walivyoweka upinzani kupinga kutawaliwa na wakoloni. Sura ya tisa tumezungumzia vita vya Wanyisanzu na Wanyiramba na Wajerumani kati ya mwaka 1902 na sura ya 10 vita vya mama shujaa Liti na Wajerumani mwaka 1903. Sura ya 11 tumezungumzia maasi ya Wanyaturu ya kupinga ukoloni ya mwaka 1908 ambapo watu wengi waliuawa na kunyongwa kule Kilimatinde. Kizazi cha sasa tumejaribu kusahau kuhusu historia hii, lakini tumeihifadhi na kuiandika kwa ufasaha. Sura ya 12 tumewatambua mashujaa wa Singida ambao walijitoa kulinda jamii na uhuru wa nchi hii. Wengi wao walinyongwa na kuuawa na Wajerumani. Sura ya 13 vita ya Wanyaturu na Barabaiki ambayo ilitokea mauaji makubwa yaliyokuwa na vita ya kupigania na uchumi, hasa wizi wa mifugo. Sura ya 14 tumezungumzia na kutafiti kuhusu simba mtu wa Singida, Antu Simba au tunaita kwa Kinyaturu Mbojo. Sura ya 15 tumezungumzia historia ya jiwe linaloongea. Jiwe maarufu kwa mkoa wa Singida linaloongea ni jiwe la Tita. Tumefanyia utafiti kwenye eneo hilo. Sura ya 16, harakati za kudai uhuru kwa mkoa wa Singida, jinsi tulivyosaidia harakati za kudai uhuru kati ya mwaka 1954, wakati huo kuzaliwa kwa chama cha TANU, tulitoa mchango mkubwa sana. Sura ya 17, historia ya kisiasa, political history. Na sura ya 18, historia ya majimbo ambayo yalianza mwaka 1960. Sura ya 19 tumezungumzia historia ya elimu kwa mkoa wa Singida. Hapa tunaangalia tulikotoka kabla ya ujio wa koloni, wakati wa ukoloni na baada ya uhuru, kupata uhuru. Tumezungumzia na katika elimu mkoa wa Singida kwa sasa tuko vizuri. Tumefanya utafiti na tuna wasomi wengi ambao wa kiwango cha juu cha elimu cha mwisho kabisa wapo wa kutosha, na tumewafanyia utafiti, tumewaweka kwenye kitabu. Sura ya 20 tumezungumzia namna Wanasingida walivyochangia katika maendeleo ya nchi hii. Kwa na nyakati tofauti, watu wa Singida kupitia nyanja mbalimbali tumesaidia katika maendeleo ya nchi hii, ambapo watu mbalimbali mashuhuri waliaminika katika uongozi wa nchi yetu. Na sura ya 20 tumezungumzia vivutio vya utalii na urithi wa Singida. Singida ina urithi na vivutio vya kutosha, kwa hiyo tumevitambua. Shukrani. Napenda kuwashukuru. Kazi hii haikuwa kazi rahisi, ilishirikisha watu wengi, ilihitaji msaada wa watu wengi, na matokeo ya mafanikio ya kazi hii yametokana na michango na mawazo na busara iliyotokana kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa hakika si rahisi kuwataja mabibi na mabwana wote waliosaidia kuifanya kazi hii. Hata hivyo, nitalazimika kuwataja wachache walioshiriki kwa namna moja ama nyingine. Awali namshukuru sana ndugu yetu Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi. Baba, umekuwa msaada mkubwa. Mimi ni kijana mdogo sana, kila nilipohitaji msaada wako ulikuwa tayari. Ulinisaidia kupata vitabu vya rejea kutoka vyuo vikuu mbalimbali, na nipa chukua hichi, rejea hapa, rejea hapa. Nakushukuru sana baba. Pili, ninamshukuru sana ndugu yangu Shemaul Disombi. Shemaul Disombi amekuwa akinipa faraja muda mrefu. Nilipomwambia na wazo la kuandika historia hii, aliniambia inawezekana, tutakusaidia, na leo imetimia. Tatu, namshukuru sana mzee wangu Mzee Hassan Tati ambaye ndio mwenyekiti wa kamati hii. Kila nilichohitaji kutoka Singida, sababu mimi naishi Dar es Salaam, nilikuwa nikimtumia mzee, naomba hichi, nisaidie hichi, alikuwa tayari bila malipo. Na kushukuru sana. Namshukuru sana ndugu yangu Dr. Mchungaji Peter Kijanga ambaye ndio mwenyekiti wa wazee wa mkoa wa Singida. Huyu ni mwanaukoo, sisi ni Wamburia. Amenisaidia sana. Yeye ni mtafiti wa muda mrefu, mhadhiri wa vyuo vikuu na mchungaji mstaafu. Alinisaidia sana kwa moyo wake wote. Namshukuru pia familia yangu, mke wangu kipenzi Elizabeth Yotam, watoto wetu wapendwa. Kwa bahati mbaya hajaweza kufika kwa sababu ana mtoto mchanga, kwa hiyo hakuweza kufika katika eneo hili. Mwisho kabisa, nawashukuru wazazi wangu wapendwa, mzee wangu na mama yangu mzazi kwa kunilea na kwa miongozo mizuri hadi tunafikia wakati huu naweza kufanya mambo kwa ajili ya maslahi ya mkoa wetu. Mama popote ulipo na baba. Bila kusahau nishukuru kamati ya maandalizi. Kamati ya maandalizi imekuwa msaada kwangu kwa sababu mimi peke yangu nisingeweza. Kamati ya maandalizi popote mlipo, tunaomba msimame mnyoshe mikono. Ndugu wana Singida, tunayo mapendekezo kuhusiana na kitabu hichi.
Baada ya kukiandika na kusomwa na wananchi, nini matarajio? Baada ya kitabu hichi kusomwa, tunatarajia matokeo yafuatayo. Moja, jamii kuwa na ari ya kuandika vitabu na makala mbalimbali zinazoelezea historia, utamaduni, mila na desturi, malikale, rasilimali na utalii wa mkoa wa Singida kwa faida ya taifa. Jamii na wadau walioko ndani ya nje ya mkoa wa Singida kuchangia kwa hali na mali michango yao ili kuanzisha makumbusho au kuimarisha makumbusho ya mkoa, kuhifadhi utamaduni, mila, desturi na jamii ya mkoa wa Singida. Jamii kuhamasika kuwa tayari kuibua, kutambua, kuendeleza, kuboresha na kulinda urithi wa kihistoria, mila na desturi na rasilimali zake zilizopo Singida. Nne, jamii kupata uelewa kuhusu historia, tamaduni, malikale zilizomo katika mazingira yetu. Kwa kufanya hivyo, jamii itaweza kuhifadhi, kuthamini, kupenda, kulinda na hatimaye kuendeleza kama sehemu ya urithi wa sasa na wa baadaye. Tano, tunatamani na tunapendeza kwamba kitabu hiki cha historia ya Singida kitumike kufundishia kwenye shule za mkoa wa Singida kama kitabu cha ziada kwa somo la historia ya maadili ili kuwajenga vijana na jamii kufahamu undani wa mkoa wao. Mwisho kabisa, ndugu wana Singida, nawaomba mpokee kitabu hichi kama urithi wa mkoa wetu, tuhifadhi na tujivunie kuwa tumekuwa ni mkoa wa kwanza katika nchi hii kuandika kitabu chenye historia ya mkoa. Ni mkoa wa kwanza. Mikoa mingine wameandika historia za makabila tu madogo madogo. Sisi tumeandika historia kamili ya mkoa wa Singida. Sisi tumeanza na wengine watafuata. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.